Haleluya! Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu, tunaliinua juu jina lako, tunakuabudu, tunakusifu, tunakutukuza. Pokea sifa, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa amani, niko ambaye niko, tunakuinua juu Baba, maana wewe ni Alfa na wewe ni Omega, wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho. Pokea sifa, unastahili sifa Baba. Sifa zetu hatuipi miungu, ni uchafu, ni takataka. Tunakupa wewe tu, Mungu uliye hai, Mungu unayeishi. Sante Baba kwa zawadi ya uhai, sante kwa uzima, sante kwa pumzi, asante kwa kutupa kibali tena siku ya leo. Tumekutana kwa ajili ya jina lako, tunakushukuru Baba. Naachia damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari pite katika nafsi, katika mioyo, katika akili na ufahamu wa kila mmoja mmoja. Baba, ikamsafishe, ikamtakase, ikamwandae kwa ajili ya neno la leo, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya ufunguzi. Baba, unaenda kuwafungua watoto wako vifungo mbalimbali walivyofungwa na adui katika malango ya vibali vyao, walivyofungwa na adui katika vibali vyao. Baba, nakushukuru. Hata mimi mtumwa wako pia niko tayari. Bwana Yesu, naomba ukanitumie, ukawafungue watoto wako, ukawafundishe, ukawalishe chakula ulichokiandaa neno la leo. Lakini zaidi ya yote, wale waliofungwa, adui aliowaonea, walionyang'anywa baraka zao, Baba ukapate kuwafungua kupitia somo la leo, kupitia maombi haya. Sante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ndio unaenda kutuhudumia. Sante Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Baba. Tunaomba siku ya leo tuanze na wewe, lakini pia tumalize pamoja na wewe Baba yetu na Mungu wetu, Alfa na Omega. Sante Baba, ni katika jina lenye nguvu, uwezo, mamlaka na utisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo, ni somo linahusu kibali, somo linahusu kibali au vibali, lakini ni somo ambalo kuna maombi ndani yake, maombi ya kufungua vibali vilivyofungwa na adui, maombi ya kufungua vibali vilivyofungwa na adui. Litakuwa ni somo fupi, lakini ndani yake ni maombi ya kufungua vibali mbalimbali ambavyo adui amewafunga watoto wa Bwana, amewafunga kondoo wa Bwana, amewafunga wanadamu. Na hii ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakija inbox, tunaomba maombi, nahitaji kazi, nimetuma application, nimeomba visa, naomba hiki, naomba hiki, lakini vyote hivi ni vibali. Kwa hiyo kwa hii wiki iliyopita na mpaka hii wiki tulioanza, wengi waliokuwa wakija maombi yao mengi yalikuwa ni vibali. Ndio maana Bwana akaniambia waandalie somo, na ili somo utaweka maombi ya kuwafungua vibali. Wengi wamefungwa vibali, ili wapate kufunguliwa, wapate kuwa huru, wapate kuishi na kufurahia baraka za Mungu. Mungu anatupenda na ndio maana apendi tuone tunafungwa, apendi kuona adui anatutesa, anatusumbua. Tutasoma kitabu kitakatifu Mithali, Mithali sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Mithali sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanangu, usiyasahau mafundisho yangu, bali kwa moyo wako uzishike amri zangu, maana yatakupa wingi wa siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako. Hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Narudia tena. Mwanangu, usiyasahau mafundisho yangu, bali kwa moyo wako uzishike amri zangu, Maana yatakupa wingi wa siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Utii na uaminifu visitengane nawe, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kila mwanadamu aliyekuja duniani, kila mwanadamu ambaye roho yake, kwa sababu Mungu amezituma roho zije ziishi duniani, ambaye hizi roho zinaishi ndani ya huu mwili wa nyama ambao tunautumia hapa duniani, ambao hii nafsi na roho ambao viko pamoja hivi, nafsi na roho, tuwako yule wa ndani aliyebeba nafsi na roho ambaye anaishi ndani ya mwili. Mungu anakuwa amemtuma, nenda duniani, utaishi duniani kwa muda huu, utakuwa hivi, baraka zako ni hizi, utafanikiwa hapa, utanitukuza, utaniabudu, utanisifu, na mimi ndiye Mungu wako. Lakini hawa wanadamu au sisi wanadamu tunapofika duniani, kwa sababu dunia tayari imeshachafuka, adui tayari alikuwa ameshaingia, kwa unakuta mtu anabadilika, lile kusudi Mungu alilomtuma nalo aende nalo duniani analiacha, anaishi nje kabisa ya kusudi ambalo Mungu alilomtuma nalo duniani. Na mwisho unakuta huyu mtu mpaka anamaliza muda wake, miaka yake, alikuwa anacheza tu duniani. Ameishi nje ya wito wake, ameishi nje ya baraka zake, ameishi nje ya yale Mungu aliyemkusudia. Lakini wapo wengine ambao wanatamani kuishi sawasawa na neno la Mungu, wanatamani kuishi vile ambavyo Mungu amewapangia, lakini adui, kwa sababu yeye ni mharibifu, yeye ni asiyependa watu wawe na baraka za Mungu, anawafungia wengi. Lakini huyo huyo adui pia anaweza kuwatumia watu wake, wawakilishi wake, watendakazi wake, kama wachawi, waganga, hata tu wanadamu ambao nao wameruhusu kutumika na adui, akapanda wivu, akapanda chuki ndani yake, na hawa wakatumika katika kufunga baraka za huyu mtu, katika kufunga vibali vya huyu mtu. Kwa hiyo wanaweza wakatumika, lakini Mungu hapendi kuona mwanadamu anateseka. Mungu anapenda kila mtu aishi sawasawa na kusudi lile, aishi kwa furaha, aishi kwa kumpendeza yeye. Na ndio maana anasema, mwanangu, nakutuma duniani sawa, lakini baraka zako, vibali vyako vipo, utavipata, ila ukiishi ndani ya haya ninayokuambia leo. Moja, usiyasahau mafundisho yangu, uishi kwa kuongozwa na neno langu, uishi kwa kuongozwa na mafundisho yangu matakatifu, ili adui hata anapotaka kukufungia baraka zako, kufungia vibali vyako, ashindwe kukufikia, kwa sababu ninakulinda. Angalia, adui alimwambia Mungu, huyo Ayubu natamani nimguse hata nimnyonge, lakini siwezi. Kwa nini? Kwa sababu umemzingira, umemzungushia wigo, unamlinda. Lakini Bwana anasema usiyasahau mafundisho yangu, usisahau sheria zangu, usisahau neno langu likuongoze. Ishi ndani ya neno langu, ishi ndani ya sheria zangu, ishi ndani ya sheria za ufalme wa mbinguni. Adui hawezi kukugusa. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi wa Mungu unakuwa pamoja na wewe. Lakini tunaambiwa bali kwa moyo wako uzishike amri zangu, uzishike sheria zangu, uzishike amri za ufalme wa mbinguni ambazo ni neno la Mungu, zimeandikwa kwenye Biblia. Tuzishike sheria na amri za Mungu. Tukiziishi, tukizishika, hakika vibali vya Mungu vitakuwa pamoja nasi. Lakini hapa tunaambiwa maana yatakuwa wingi wa siku Watakuwa wingi wa siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Kumbe tukiishi ndani ya sheria za Mungu, tukishika sheria zake na tukashika mafundisho yake, huyu Mungu anatupa baraka nyingi, lakini huyu Mungu anatupa maisha marefu. Hata wakisema mnyongeni ule mkatisheni maisha, wengi wanaokufa sio vifo ambavyo Mungu amevipanga. Wengi wao wamekatishwa maisha yao. Wengi wao unakuta mtu Mungu alimpangia aishi miaka labda 90, lakini mtu amefika miaka 20 kakatishwa, hii 70 yote anaenda tu kutumika huko kuzimu. Amekatishwa maisha yake. Kwa hiyo kumbe tukiishi ndani ya sheria za Mungu, tukiishi ndani ya mafundisho yake, tukiyaishi sheria zake, tukaziweka katika mioyo yetu, zikawa zimeandikwa kwenye mioyo na tukawa tunazifuata kwamba usiibe, usizini, usiseme uongo na mengine mengi ambayo sheria hizi zimeandikwa kwenye neno la Mungu. Kumbe tukiziishi, tukizifuata na mafundisho yake tukiyafuata ya utakatifu, huyu Mungu anatupa wingi wa siku. Huyu Mungu anatupa maisha marefu, anatupa fanaka kwa wingi, baraka kwa wingi, na vibali vyetu vinakuwa ni vingi mbele zake. Kibali chetu kinakuwa kizuri na kikubwa mbele zake, na sio tu mbele zake, bali hata kwa wanadamu pia tunapata kibali mbele za macho ya wanadamu pia. Lakini tunaambiwa utii, mwanangu, pamoja na kwamba unafuata mafundisho yangu, pamoja na kwamba kwa moyo wako wote unazifuata na kuzishika amri zangu, utii na uaminifu visitengane nawe. Uwe na utii, uwe na uaminifu, uwe na utii, uwe na uaminifu na unyenyekevu pia visitengane pamoja nawe, kwa sababu hivi pia vinampa mtu kibali mbele za Mungu. Vifunge shingoni mwako. Haya tuliyoambiwa tuyafunge shingoni mwako, viandikwe katika moyo wetu, tuvifunge shingoni na tuviandike katika moyo wetu. Hivyo utakubalika au utapata kibali na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Kumbe tukifuata haya tutapata kibali mbele za Mungu, lakini pia tutapata kibali mbele za wanadamu hapa duniani tunapoishi. Mungu ataachilia kibali mbele za wanadamu. Hivyo kwa ufupi tunaweza kusema kibali ni nini sasa? Kibali ni kukubalika katika jambo fulani unalolifanya. Kibali ni kukubalika kwa mtu juu ya jambo fulani analolifanya. Au kibali ni upendeleo wa Mungu juu ya jambo fulani, au kukubalika kwa mwanadamu mbele ya Mungu kwa kile anachokifanya. Hiki ni kibali pia. Kibali ni kukubalika jambo au kitu fulani na ambacho huyu mtu anafanya kimekubalika, na kukubalika huku kunakuwa mbele za Mungu, lakini pia mbele ya macho ya wanadamu. Mungu anakubariki, anakupa kibali. Hiki kibali sasa kinapokelewa, kinakubalika mbele za macho ya wanadamu. Na kinapokubalika na kupokeleka mbele za macho ya wanadamu, kibali hiki kinaenda kuleta matokeo katika ulimwengu wa mwili, kwenye mafanikio, kwenye utumishi, kwenye huduma, kwenye mambo mbalimbali unaoyafanya. Mungu kwa sababu ameachia kibali chake, kibali hiki kinakuwa pia mbele za macho ya wanadamu na matokeo yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yupo pamoja na mtu huyo. Mungu ameachilia kibali kwa mtu huyo. Mungu ameachilia upendeleo kwa mtu huyo. Ila iwapo huyu mtu ataishi sawasawa na Mithali 3:1-4, kwa kufuata mafundisho ya Mungu, kwa kuzishika sheria zake kwa moyo wake wote na amri zake, Kwa kuwa mtiifu, kuwa mwaminifu, kuwa mnyenyekevu na kuviandika sheria za Mungu katika vibao vya moyo wake. Maana Mungu anaziandika sheria katika vibao vya mioyo yetu. Sisi tuna kazi ya kuzifuata hizi sheria, kufuata hizi kanuni, kufuata hizi amri za Mungu anazotaka tuziishi, ambazo zimeandikwa kwenye vibao vya mioyo yetu, tuzifuate, tuziishi, tuzitii. Tukifanya hivi, basi Mungu anaachilia kibali ndani yetu, upendeleo ndani yetu, anaachilia kukubalika ndani yetu. Na huku kukubalika kunakuwa ni kwake yeye Mungu, lakini pia kukubalika huku mbele za macho ya wanadamu. Na kinapokubalika mbele za macho ya wanadamu, ndio unakuta huyu mtu milango yake, baraka zake, mafanikio yake yanaonekana katika ulimwengu wa mwili wa macho. Watu wanaona amefanikiwa, amebarikiwa, vinaonekana mwilini, lakini havikuanzia mwilini, vilianzia rohoni, kwa kuwa Mungu ni roho. Hivyo basi kibali hakipatikani, kibali hakipatikani kwenye mafuta, kibali hakipatikani kwenye chumvi, kibali hakipatikani kwenye maji, wala kibali hakipatikani kwa waganga. Kibali ambacho ni permanent, kinadumu, ambacho kina furaha, hata yule aliyepata kibali anakifurahia, akimtesi, akina tanzi ndani yake. Ni kibali kinachotoka ndani au mbele za Mungu, ni kibali ambacho Mungu anakiachilia, kibali kitokacho kwa Mungu. Lakini vibali hivi ambavyo vya muda mfupi, vya chumvi, vya mafuta, ambavyo adui anavipumbaza, anawadanganya watu, maji ya upako, wengine kwa waganga wa kienyeji, hivi ni vya muda mchache tu, havidumu milele, ni vya muda mchache, lakini mateso yake ni ya milele. Na ndio maana unakuta, angalia wale wanaokuwa matajiri sana kwa ajili ya nguvu za giza, wamepata kibali cha muda tu, lakini angalia mwisho wao, wanalia na kusaga meno. Wengi wanateseka huko kuzimu, wanatandikwa kwa sababu ya vibali vya muda mfupi walivyovipata, ambavyo vilikuwa tanzi ndani yao. Lakini Mungu akikupa kibali unakifurahia. Na ndio maana unaona hata hivi vibali vya muda mfupi vitokavyo kwa adui vinakuwa na masharti, vinakuwa na tanzi, lakini kibali cha Mungu kinampa mtu hata amani, kwa sababu anatumika, anakifurahia kile kibali pasipo masharti yoyote. Yeye kazi yake ni kumtii tu Mungu na kufuata andiko linalosema Mithali 3:1-4, aziishi hizi tu. Huyu mtu kibali cha Mungu kiko ndani yake. Huyu mtu kibali cha Mungu kitamtangulia, kitamuongoza. Hivyo wengi Mungu ameweka vibali ndani yao, Mungu ameweka upendeleo ndani yao, lakini mwisho wa siku adui amefunga vibali vyao, adui ameharibu vibali vyao. Wengine nyota zao zilikuwa zinang'aa vizuri, kwa sababu nyota pia inaendana na vibali vyao. Nyota zilikuwa zinang'aa vizuri, Mungu aliwapendelea, waliletwa wakiwa wasafi, lakini adui anaenda anachafua maisha yao, nafunika nyota yao, funika vibali vyao, weka stop order kila mahali, asifanye kazi, asipate hiki, asipate hiki, asifanikiwe hapa. Vibali vimefungwa. Lakini wapo waliofungwa kwa kuonewa, wapo waliofungwa kwa sababu ya makosa yao wao wenyewe, walifungua milango, adui akapata nafasi akaenda akawafunga. Kwa sababu tukiishi ndani ya sheria za Mungu, ndani ya utaratibu wa Mungu, adui hawezi kukufikia. Kwa nini? Kwa sababu ulinzi wa Mungu uko pamoja nao. Lakini tukitoka nje ya sheria za Mungu, tukitoka nje ya maagizo Mungu aliyotupa, milango inakuwa wazi, adui anapata walali, anakuja anaharibu, anafunga. Lakini wapo wengine ambao wameonewa mtu kwa sababu tu anaona huyu ana kibali mbele za Mungu, huyu nyota yake inang'aa, huyu anakoenda huku atafanikiwa zaidi. Kwa sababu ya wivu anaenda anamfungia huyu mtu, anamharibia huyu mtu. Hawa wanaitwa ni wale walioonewa pasipo sababu. Hajamkosea mtu, basi tu mtu mradi tu kaamua kwamba anamfungia kwa sababu yeye maisha yake ni mabaya, basi ni heri wote wawe na maisha mabaya. Wivu kamfungia. Kwa hiyo inategemea sababu mbalimbali zinazofanya vibali vya watu vifungwe. Na leo tutafanya maombi ambayo maombi haya yatafungua vibali vya watu vilivyofungwa. Lakini wengi wao vimefungwa kwa sababu ya makosa. Walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini wamerudi nyuma, wamemwacha Mungu na Mungu anapiga adhabu ndani yao. Hata vile vibali, mtu alikuwa anafanya kazi, ghafla kaachishwa kazi, kila anachoshika kinakuwa kinakatalika, kinaharibika. Ni kwa sababu Mungu yupo katika adhabu juu ya mtu huyu, ili huyu mtu arudi tena atengeneze na Mungu. Kwa sababu ziko nyingi za kufungwa, sababu ziko nyingi za kupokea mapigo, ziko nyingi. Kwa maombi ya leo yataenda kumfungua, kumsaidia au kukufungua, kukusaidia wewe uliyefungwa. Maana vibali viko vya aina mbalimbali. Vibali vipo vya aina mbalimbali. Tunaona kibali cha kazi ambao ni ajira, wengi wamefungwa kwamba funga kibali cha ajira, funga kibali cha kazi, asipate kazi, asipate ajira. Lakini wengine nakuta application, ametuma maombi sehemu, ni mwaminifu na ana moyo wa kuandika ma application mpaka sasa ashaandika mpaka karibu 100, 200, hajawahi kuitwa hata moja. Ni kwa sababu kibali chake kimefungwa, jina lake limefungwa, upendeleo wa Mungu ndani yake haupo, amefungwa. Leo tutaenda kuwafungua hawa watu. Application wengine wameapply kwenye maviza, mashuleni, vyuoni, lakini hawaitwi, hawaonekani. Kwenye mabalozi wanataka kwenda nchi kadhaa, toka wameomba application mpaka leo hawajawahi hata kuitwa, hata tukukumbukwa. Wamefunikwa, vibali vyao vimefunikwa. Bwana ataenda kuvifungua leo ili apate kuwafungua watoto wake. Vibali vya visa kwenda nchi mbalimbali, wengine wameomba vibali vya kuvuka mipaka kutoka nchi anayoishi kwenda katika nchi nyingine, kwa sababu kila mtu Mungu amempangia wapi ataishi. Pamoja na kwamba tuna uasiri wa kuzaliwa nchi fulani, lakini Mungu anajua destination, anajua maisha ya kila mtu ya sasa na ya baadaye. Unakuta mwingine amezaliwa Tanzania, lakini maisha yake Mungu aliyapanga akaishi nchi fulani kwa ajili ya kusudi fulani na kazi fulani. Lakini unakuta huyo mtu sasa muda wake wa kujiliwa, muda wake wa kwenda katika nchi hiyo, adui anafunga mipaka, adui anafunga mabalozi, adui anafunga njia. Hatoki hapa, hataenda nchi hiyo, aendelee kuishi nchi hii hii aliyokuwa anaishi nje ya kusudi lake mpaka siku anakufa. Lile Mungu alilomletea duniani lisitimie wala lisitokee. Wengi wanafungwa vibali vyao kwa sababu ya hatima kubwa, kwa ajili ya kesho kubwa, kesho nono Mungu aliyowapangia. Adui anachungulia, anaona huyu nikimwachia huyu ataenda kuharibu dunia, ataenda kudondosha ufalme wa giza. Nasema mfungeni, tena mfungeni vifungo vile vigumu, fungeni na kamba na minyororo ile migumu, ili abaki hapa hapa. Bwana ataenda kukuchomoa leo. Bwana ataenda kukufungua leo. Wengine wamefungwa kwenye passport, toka umeomba passport, umeapply miaka na miaka, wengine ID card, wengine vibali kwa ajili ya kupata uraia wa nchi.
Toka mmeomba hata interview hamwitwi, Bwana ataenda kukufungua leo. Wengine mmeomba barua mbalimbali kwa ajili ya kazi, barua mbalimbali kwa ajili ya vibali vya nchi, barua mbalimbali, lakini mpaka leo hii hata kuitwa hata kukumbukwa hamjakumbukwa. Bwana ataenda kukutana, ataenda kuondoa adui waliokaa njiani wanaozuia, kwa sababu yupo azuiaye, ni lazima aondolewe. Wengine vibali vya kuvuka mipaka kuingia nchi nyingine wanakotakiwa kuishi. Wengine vibali vya ndoa, mafanikio yake yapo ndani ya ndoa, akiolewa na yule mwingine sawa, anaona kabisa adui kwamba tayari ndo ameshaolewa. Sasa nifunge kibali hiki cha ndoa, kwa sababu nisipokifunga huyu mtu mafanikio yake yako kwenye hii ndoa. Kwa hiyo adui anafunga uchumi, anafunga ile ndoa, wasizae, wasiwe na furaha, kuwe na mafarakano. Kibali cha ndoa kimefungwa. Adui amekaa katika lango la ndoa, lakini wengine wamefungwa uzao wao wasizae, awe mgumba. Lakini kabla hujaingia kwenye ndoa, hakuna mtu ambaye alikuja duniani Mungu alimleta awe mgumba. Bwana alisema, nitabariki matumbo yenu, nendeni mkazae na mkaijaze dunia, na hakutakuwa na ugumba wala kuharibika kwa mimba. Ugumba na kuharibika kwa mimba kunatokea wapi? Ni kwa sababu adui yupo. Lakini Bwana ataenda kuondoa mazuio yoyote ambayo adui amewafunga watoto wake. Wengine wamefungwa vibali vyao katika biashara, fedha wanazo, biashara wamefungua, lakini wateja hawaji, kibali kimefungwa. Mwingine anafanya biashara, baada ya muda ile kiu, ile shauku, ile hamu ya kufanya biashara inakata ghafla. Ni kwamba adui ameingia katika lango lako, anakata kiu, anafunga miguu yako katika ulimwengu wa roho. Marufuku kufanya biashara hii. Mtu anafunga biashara ile, anatafuta kitu kingine, anaenda nje kabisa ya kibali chake kilipo, kwamba mafanikio yake, kesho yake nzuri ipo kwenye hapo hapo kwenye hiyo biashara. Lakini adui hahangaiki na kitu ambacho sio cha faida. Pale ambapo Mungu ndio amekupangia, ndio hapo ambapo vita itakuwa kali kweli kweli, kuhakikisha kwamba unakata tamaa, kuhakikisha kwamba unatoka, kuhakikisha kwamba unaacha. Sasa na wale ambao wanakosa uvumilivu kwenda mbele za Mungu ili Mungu aingilie kati, ndio wao unakuta mtu anaacha. Sasa ukiacha, adui anafurahi, lakini yule anayepigana mpaka mwisho, ushindi wake upo. Duniani hapa, ili upate, ili uishi maisha mema, ili uishi kwa baraka za Mungu, lazima utandikane katika ulimwengu wa roho. Lazima umuondoe adui katika ulimwengu wa roho, atoke kabisa, aende mbali. Mungu atawale malango yako, ndio upate kuishi sawa sawa na vile Mungu anavyotaka. Sasa wengi hawako tayari kulipa gharama hii. Wakiona tu adui kashakuja tayari, anawatoa katika lile eneo ambalo ndio kesho yao iko hapo, ndio baraka yao iko hapo, ndio mafanikio yao yako hapo. Wanapakimbia kwa sababu adui yupo, anamwacha adui. Wanaenda nje kabisa ya wito wao, nje kabisa ya mafanikio yao. Mtu alitakiwa awe rubani wa kimataifa, lakini unakuta badala ya kuwa rubani ametoka kwenye pale ambako Mungu ndipo baraka yake, kibali chake alichokiweka kwake. Huyu mtu anaenda kuwa mkulima wa miogo. Tena mbaya zaidi, analima eneo ambalo hata uuzaji wa miogo hakuna wanaohitaji hata miogo, nje kabisa ya wito wake. Ndivyo adui anavyotaka watu waishi nje ya wito wao, nje ya vibali vile Mungu alivyowapangia, nje. Na ndio maana angalia mtu akiwa kibali chake kiko hapo, Upingamizi wake unakuwa ni mkubwa. Yaani ukishaona unafanya jambo na upingamizi ni mkubwa, adui wengi wanasimama, ndo ujue ndo hapo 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 hapo, pigana mpaka mwisho. Hebu tuone watu waliopata vibali mbele za Mungu. Vibali, kibali kinatoka kwa Mungu, na kibali hiki Mungu anakiachilia kiwe na nguvu mbele ya macho ya wanadamu, kikubalike pia mbele ya macho ya wanadamu, akipokee, ili baraka zako ziweze kutokea sasa kupitia hao hao wanadamu, kupitia hiyo hiyo dunia mwanadamu huyo anayoishi. Angalia mfano Yusufu. Yusufu alipata kibali mbele ya mfalme wa Misri kwa sababu Mungu aliweka karama ya kutafsiri ndoto, lakini Mungu aliweka karama ndani yake ya ufalme. Alimpa kibali mbele yake. Mungu alimpa kibali, kibali mbele ya mfalme, na alimpata kibali mbele ya nchi hii ya Misri cha uongozi. Angalia, baada ya kutoka gerezani, alipita kwenye majaribu, alipita kwenye shimo la moto, alipita kwenye mateso, lakini mwisho wake alikuwa mfalme, alikuwa kiongozi. Na maanisha hakuwa mfalme, alikuwa kiongozi ambaye alikuwa na nafasi ya juu katika nchi ya Misri. Alipata kibali mbele za Mungu, kibali hata mbele za macho ya huyu mfalme wa Misri. Mungu alimpa kibali mbele ya huyu mfalme wa Misri. Mungu akikupa kibali, anakupa kibali hiki pia mbele ya macho ya wanadamu. Yusufu alipata kibali mbele ya macho ya mfalme wa Misri, akapewa nafasi ya uongozi, kibali cha kuaminika na huyu mfalme, kibali cha kuaminika na hao wa Misri. Mungu aliweka kibali. Lakini angalia Habili, vibali vingine tunavipokea kupitia sadaka. Ndio maana tunaambiwa toeni sana sadaka. Sadaka zinampa mtu kibali, yani zinamfanya Mungu aachilie kibali kwa mwanadamu huyu, kibali kwa mtu huyu. Habili alipata kibali alipotoa sadaka. Sadaka yake ilikuwa nono, ilikuwa nzuri, ilimfurahisha Mungu, ilimpendeza Mungu, na Mungu aliachilia kibali. Kumbe sadaka zinaachilia vibali. Ndio maana tunapotoa sadaka, Mungu anaachilia vibali ndani yetu. Sasa mkono wako umefunga, mgumu kutoa sadaka. Mwingine nadhani sadaka mpaka niwe na hela nyingi ndio nimtolee Mungu. Hata kama 500 tunapokea listi wanaotoa sadaka madhabahu hii ya Jesuschrist Ambassadors International. Wengi unakuta mwingine ametoa 500, mwingine ametoa ngapi. Ni Mungu ndiye anayepokea, kwa sababu hii sadaka yako wewe unaweza ukaiona ndogo, na hata hawa wanaotoa, hata huyo anayetoa ndogo anapata maombi. Tunamwombea maombi sawa sawa na yule aliyetoa kikubwa, kwa sababu mbele za Mungu, Mungu haangalii pesa, anaangalia moyo, moyo, moyo wa huyu mtu. Mwangalie yule masikini, yule mama masikini alitoa kidogo, lakini mbele za Mungu kilikuwa na thamani. Ndio maana tunapotoa, unatoa ukijua kabisa natoa kwa Bwana, kwa sababu zinaenda kuokoa nafsi. Vitabu vinaprintiwa ni nafsi za watu hizi. Kwa hiyo kama usije ukajidharau, mimi na hii 500 yangu, mimi na hii 1000 yangu ni ndogo, sio ndogo mbele za Mungu. Mungu anaangalia moyo. Alicho na kingi atatoa kingi, alicho na kichache atatoa hicho hicho kichache. Mungu anaangalia moyo, anatujua kuliko tujijuavyo. Kwa sadaka zinampa mtu kibali, anapokea kibali. Kwa hiyo hali yako ulionayo isikufanye ujione kwamba hufai kutoa sadaka au hufai kumtolea Mungu, kizani kwamba wanaomtolea ni wale wenye pesa tu. No, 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 no. Hapana. Yule masikini angesema mimi hali yangu sifai kutoa sadaka, asingepokea baraka za Mungu. Mungu asingefurahishwa na ile moyo wake na ile sadaka yake. Lakini Mungu aliona hiki kidogo alichonacho, lakini ameona thamani yangu mimi, Mungu amenitolea. Lakini angalia hata hao walionitolea wamenitolea nyingi, ni kwa sababu ni kama tu Kilichozidi nikipeleke wapi sasa? Acha tu nimtolee Mungu. Lakini wapo wanaotoa kingi kwa sababu wanaona thamani ya ule Mungu. Mungu ni wa thamani, amenipa uhai, Mungu ananilinda, ameniepusha na mengi, embo nimtolee Mungu cha thamani. Anamtolea cha thamani, anamtolea Mungu kingi. Kwa hiyo inategemea na hali yako. Ndio maana kila mtu ana saizi ya viatu vyake. Huwezi ukavaa kiatu cha mwenzako. Mwingine anaweza akawa na miguu namba 40, 42, 48, 49. Wewe una namba 20, wewe mwenye 20 huwezi ukavaa kiatu cha mtu mwenye namba 40, kitakuwa kikubwa kwako. Ndivyo ilivyo. Tunamtolea Mungu vile Mungu alivyotubariki, kwa sababu yeye ni Baba, anatujua, anajua mioyo yetu, anajua situation na hali tunazozipitia. Danieli alipata kibali pia. Aliweza kupata nafasi ya uongozi, alikuwa kiongozi, alipata kibali mbele za Mungu. Hata sisi tukifuata haya Mithali 3:1-4, Bwana anaachilia kibali ndani yetu, tunapokea kibali pia mbele za Mungu. Hivyo tunaenda kuomba. Yamkini umefungwa maeneo mbalimbali, lakini yamkini zipo sababu zilizokufanya ufungwe. Ni lazima tuombe toba, ni lazima toba iachiliwe ili adui akose uhalali wa kuendelea kukushikilia kwenye kibali chako, ili Bwana apate kukufungua, kwa sababu toba inamruhusu Mungu aingilie kati. Toba inampa Mungu kibali aingilie kati shida yako apate kukufungua. Hivyo Bwana anaenda kufungua watoto wake. Bwana anaenda kufungua waliofungwa katika vibali vyao, waliofungwa katika njia zao, waliofungwa katika maisha yao, waliofungwa. Bwana anaenda kufungua siku ya leo. Bwana anaenda kuwafungua siku ya leo. Baba anaenda kuwaweka huru. Hivyo weka mkono wako kwenye kifua chako. Yamkini mwingine unasikiliza haya mafundisho, upo na vyeti vyako. Wengine wamefungwa katika vibali vya ajira. Unavyo vyeti vyako ulivyovisomea, unaweza ukashika vyeti vyako mkononi, itakuwa ni vema zaidi, utakuwa umetenda tendo jema zaidi. Lakini mwingine yamkini vibali vyako ni katika hivi tulivyoviorodhesha. Weka mkono wako tu kifuani, hata kama vyeti hauko navyo karibu, weka mkono kifuani. Bwana atavigusa vyeti vyako vilipo, kama ni viko chumbani, kama ni viko wapi, Bwana atavigusa. Application ulizozituma kote, Roho wa Bwana atapita kila mahali, Bwana ataenda atazigusa pia. Mafaili yaliyofukiwa, yaliyofungwa hayaonekani. Umetuma ma application lakini faili lako limefungiwa, limefukiwa, limefichwa, limefunikwa. Bwana ataenda kulifungua leo. Weka mkono wako kwenye kifua. Yamkini mwingine umeingia katika ndoa, lango lako la ndoa limefungwa. Umeingia katika ndoa, adui amekamata, amefunga kibali chako katika lango lako la uzazi, lango la uzazi. Utaweka mkono wako kwenye tumbo. Umeingia kwenye ndoa lakini unahangaika ili upate watoto, una struggle sana, na kwenu hakujawahi kutokea mtu hajazaa, lakini wewe umekuwa wa kwanza. Weka mkono wako kwenye tumbo, mkono wa kulia. Weka mkono wa kulia. Mkono huu unaoongelea ni wa kulia, sio wa kushoto, wa kulia. Weka kwenye tumbo lako. Na wengine mliofungwa vibali mbalimbali, vibali vya kazi, application, visa, passport, ID card, barua, kuvuka mipaka kwenda nchi mbalimbali, vibali vya ndoa pia, vibali vya biashara. Adui amekaa katika lango lako la biashara, weka mkono wako wa kulia Katika kifua chako. Tunaenda kuomba. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, simba wa Yuda, mwamba wa kale, niko ambaye niko, tunakuinua juu. Pokea sifa Baba, unastahili sifa, heshima na utukufu. Baba, tazama watoto wako hawa, wamekuja katika madhabahu yako takatifu. Bwana Yesu, wamekuja kutengeneza pamoja na wewe Baba, wamekuja ili upate kuwafungua katika vibali vyao, upate kuwafungua katika baraka zao, upate kuwafungua pale adui alipowafunga. Maana wewe ndiye Mungu unayefungua, wewe ndiye mtetezi wetu uliye hai, wewe ndiye Mungu wa miungu, niko ambaye niko, simba wa Yuda, mwamba wa kale ni wewe Baba. Pokea sifa, unastahili. Tazama Baba, ninawaombea toba na rehema, maana kupitia malango kufungua, kupitia hati za mashtaka, adui akapata uhalali, akafunga malango yao, akafunga vibali vyao, akafunga kesho zao, akafunga hatima zao. Baba, ninaombea toba na rehema. Tazama kupitia lango la toba tunapotengeneza na kurekebisha pamoja na wewe Baba, unaachilia vibali, unaachilia mema, unaachilia rehema yako Baba. Ninaombea toba na rehema, natubu kwa niaba yao Baba, naomba wasamehe dhambi za familia, dhambi walizotenda kwa kujua, kwa kutokujua. Baba, ninatubu dhambi za kuabudu sanamu, kuabudu miungu. Baba, ninatubu hata kwenda kwenye madhabahu za miungu mingine, walikwenda kwa waganga wa kienyeji wakitafuta wafunguliwe katika malango yao ya ajira bila kujua kwamba wanakwenda kwa adui. Baba, ninatubu kwa ajili yao. Ninatubu hata kwa wengine ambao wamepiga bao. Ninatubu hata kwa wengine ambao walichanjwa chale, maana neno lako linasema tusichanjwe chale wala tusipige bao. Baba, ninatubu kwa watoto wako hawa. Tazama, wewe ni Mungu wa rehema, lango la toba na rehema bado liko wazi. Baba, ninaombea toba na rehema, naomba wasamehe watoto wako hawa. Ninatubu kwa niaba yao, naomba wasamehe hata dhambi za wazazi wao, dhambi za mababu wao. Baba, ninatubu dhambi za mababu zao, natubu kwa niaba yao, maana neno lako linasema mababu walikufa, wazee wenu walikufa wakiwa na uovu, wakiwa na dhambi, na dhambi zao bado zinaendelea kufuatilia familia. Baba, ninatubu maana hawapo hawa waliokufa, hawapo waliotenda haya maovu, hawapo waliofanya maagano na viapo, lakini viapo hivi bado vinaendelea kutesa watoto wako, bado vinaendelea kufunga vibali vyako, maana wewe ni Mungu unayefuatiliza toka kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Baba, ninatubu kwa niaba yao toka kizazi cha kwanza mpaka rabo sanda kizarapa shanda rabo sente mpaka kizazi cha nne. Baba, ninatubu kwa watoto wako hawa. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba, ninaomba wasamehe, wasamehe Baba, usikumbuke uovu wako wao, kumbuka rehema, usikumbuke maovu yao Baba, kumbuka rehema, kumbuka umejenga ufalme wa mbinguni kwa ajili ya wanadamu. Natubu kwa niaba yao Baba, naomba wasamehe hati zote adui alizozileta mbele yako Baba. Ninatubu ushahidi wowote adui aliyouleta mbele yako, ukiwa wa picha, ukiwa wa maneno, ukiwa wa DNA, ukiwa wa miungu, ukiwa ibada za sanamu, ibada za miungu, uzinzi, uasherati, rasha rabo sanda ripa shanda rabo sende rika rabo sanda. Baba, ninatubu rasanda rabo shende rikanda rabo sente, natubu kwa niaba yao Baba, naomba wasamehe. Renterebo sanda rikorobo shanda rasarabo shanda rikandarabo sente, nafuta hati hizo rasantarapasharabo sente, nafuta hizo hati kwa damu ya Yesu, nafuta huo ushahidi kwa damu ya Yesu, nachana hizo hati na kuchoma moto na kuseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninatumia mamlaka, navunja kila nguzo, kila ngome, kila ashera, ninaudondosha chini ufalme wa giza kinyume na mtu huyu, madhabahu iliyomfunga mtu huyu Baba, ninaidondosha chini, ninaipiga kiberiti chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasambaratisha kila kafara, kila laana, kila damu inaonena uovu kinyume na mtu huyu, inaonena asifanikiwe, inaonena asifanikiwe, inaonena asizae, inaonena asifanye biashara, inaonena asipate kibali chake. Baba, nanyamazisha damu hizo, maana neno lako linasema mtamshinda. Rasorokopo sandarabo shandariparantarabo senderikarabo shantarantara Rikondorobo santarantarako sente, mtamshinda rakoposanda kwa damu rantarakapasarabo shente ya mwana kondoo. Na ndiyo damu tunayoitumia Baba, ndiyo damu ninayoitumia. Nashinda damu zote, damu za wanyama, damu za wanadamu zilizomwagwa kinyume na mtoto wako huyu Baba, ninazinyamazisha. Nyamaza kimya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natumia mamlaka Bwana ulionipa, mamlaka ya kuvunja, mamlaka ya kung'oa, mamlaka ya kuharibu katika jina la Yesu, kwa kuwa ni taifa lako takatifu, kwa kuwa ni raia wako wa mbinguni. Ripasarapashandarabosundo rikarabosente. Baba, ninawafungua watoto wako, roho za giza, nguvu za giza, pepo uliyekaa katika malango yake Baba, ninashusha nyundo yako ambao ni neno la Mungu, napasua majoka wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natembeza panga za damu ya Yesu, nafyeka mapepo yote, nafyeka majini yote, nafyeka mashetani yote, kata vichwa vyenu moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na waseta kuzimu, achia malango yake, hamtakaa tena. Na achia damu ya Yesu ipite katika malango yake, lango la kazi, lango la ajira, kila laana zilizotamkwa katika vyeti vyako vikafungwa, vikafukiwa. Baba, ninafukua, natuma malaika, nenda mpaka pale, fukua, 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 fukua vyeti hivyo, nafukua maisha yake, nafukua nyota yake iliyokamatwa, na kata hizo kamba, na kata hayo mafundo yaliyomfunga mtu huyu. Kila uchawi mliotumia, uchawi wa miti shamba, ninauharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uganga wa miti shamba, uganga wa vitabu, uganga wa mizimu, na sambaratisha na kung'oa ndani yake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa kila matego yaliyorushwa kwa mtu huyu kwa mamlaka ya jina Yesu. Na kamata vyeti vyake katika ulimwengu wa roho, ninavifungua kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila giza, kila tambara, kila mfuniko uliofunika maisha yao kwa mamlaka ya jina Yesu, ng'oka, funguka, mwache mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawafungua watoto wako sasa, ninawafungua, nafuta hizi laana zote, stop order zote zilizowekwa kwa mtu huyu, ninazitengua zote, navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfungua mtoto wako huyu, hii nira ya adui navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfungua hata mama huyu, namuona ndani yake hayupo, ninamuona ndani yake hayupo, ninakuchomoa hapo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kata minyororo hiyo, kata vifungo hivyo, kata kamba hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatoa mliopo baharini, natuma malaika, nenda baharini, nenda angani, nenda nchi kavu, nenda katika ardhi, kila mahali, kwenye nyumba za watu, nenda navunja chungu hicho risandarabo shandarikoposanda na wakomboa wote, kata minyororo hiyo, moto moto moto, ripo sandarabo shente, na kata minyororo hiyo, kata kamba hizo, kata pingu hizo, na vunja ukuta huo. Malaika pita kila mahali, hata wewe kwenye shimo, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuchomoa huko, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kurudisha nyota zenu, ninaziita, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, njoo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nazizamisha ndani ya bahari ya damu ya Yesu, na warudishia kila aliyepokonywa nyota yake. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ribo sandarabo shinde rikopo sandarabo shunto rasarabo shandarikopo sanda. Narudisha akili yako wewe, akili yako naiona imefungwa, navunja ili komeo na ili kufuli ninaling'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mafundo yaliyofunga akili yako na ufahamu wako na yavunja yote. Uchawi wa mafundo na ung'oa na kuusambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa kuwa ni taifa takatifu. Na kufungua wewe sasa, na kurudishia kumbukumbu yako, na kurudishia akili yako, na achia na utulivu. Funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ng'oa ili giza, na achia nuru yako. Nuru, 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 pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawafungua vibali kazini, chuki, chuki, chuki kazini. Baba, ninang'oa mafarakano kazini, ninang'oa kuchafuliwa kazini, nang'oa mapando yote hayo, ewe adui, na kung'oa, ng'oka Kwa mamlaka ya jina la Yesu nafungua lango la ajira, wote walioomba kazi Baba, application zikotumwa, nafukua mafaili yao kila palipofukiwa, kila palipofukiwa, mafaili yaliyofichwa, na chusha malaika, pita kila mahali maofisini, pita kwa kila mmoja anayesikia audio hii, ili mradi ametuma application, iwe ni application ya chuo, iwe ni application ya shule, iwe ni application ya kuomba visa, iwe ni application ya kuomba passport, iwe ni application ya kuomba ID card, kuomba uraia, pita kila mahali, kote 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 kote. Operation ya Bwana inapita, operation ya Bwana inapita, malaika pita kila mahali, na kamata mabara yote saba, na kamata Ulaya, na kamata Marekani, Australia, Afrika, Asia, na kamata mabara yote. Pita malaika kila mahali, kote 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 kote, pita kwa mamlaka ya jina Yesu. Kamata mafaili hayo, ninayafukua yote yote yote, na ng'oa hilo giza, naachia nuru ya Bwana itawale sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa hizo laana, nafuta hizo laana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu ipite, nasafisha mafaili yao, naachia nuru ya Bwana ingie, na gonga muhuri wa moto wa damu ya Yesu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana ameyadhamini mafaili hayo. Kila roho ya kukataliwa, roho ya kusahaulika, ninaing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wale wanaotakiwa kukupatia kazi, ninawafungua hata wao, maana naona ukuta umewekwa kati yako na wao, ili wasikuone, ili wasikuite. Navunja ukuta huo, ribo sandarabo shandaraka pashandarabo sende, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua sasa na kupatanisha na hawa waliotakiwa kukusaidia, waliotakiwa kukuita wakupatie kazi, waliotakiwa kukuita wakufanyie interview. Nafungua kwa mamlaka ya jina Yesu na kukutanisha nao katika ulimwengu wa roho na mwili kwa mamlaka ya jina Yesu. Kila giza, kila kusaulika, kila kukataliwa, kila nuksi, kila laana na mabaraa na ng'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninawafungua walioomba passport katika nchi hizo. Baba, ninawapatia passport hizo, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila vizuizi, kila stop order, kila adui waliokaa, waliokuwa wanazuia wamekaa kwenye malango yako, na chinja wote na kuwashusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Barua wanazozisubiria Baba, ninawafungua, nafyeka majoka yote, nafyeka rabo sanda, nafyeka riko posanda, nafyeka raka pashanda ribo santa rabo senderi korobo shanda rantaraka pasanda rantara korobo senderi kanda rabo sente. Wewe unayezuia na kuponda na nyundo ya Bwana na kupasua kichwa chako na kung'oa ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kamata barua hizo kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninazifungua na kuziruhusu zimfikie kila aliyekuwa anaisubiria kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vibali katika nchi mnazoishi nafungua pia, ID kadi nafungua pia, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua mipaka waliofungwa. Wengine wanatakiwa kwenda kuishi nchi kadhaa, lakini adui ameapa akasema hawatavuka hapa. Wewe ni nani unayezuia kusudi la Bwana? Ninakufyeka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na waondoa wote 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 wote, amtakaa katika malango yake, na wachinja wote na kuwashusha kuzimu. Nafungua njia zao, mipaka yao, vibali vyao, nafungua kesho zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninafungua lango la ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namfungua mtoto wako huyu. Tazama mwingine kupitia zawadi, alipokea zawadi siku ya harusi yake, adui akafunga kibali cha ndoa, adui akafunga kesho yake, akafunga baraka, akafunga mafanikio, akafunga furaha katika familia hii. Baba, nachusha malaika na kutuma, pita kila nyumba, pita kila nyumba ambacho kuna tego adui ameliweka, iwe ni kupitia zawadi, iwe ni kupitia marafiki, iwe ni kupitia ndugu, iwe ni kupitia chochote kile, kwa mamlaka ya jina la Yesu napitisha kiberiti cha Bwana, kiberiti cha Bwana, napiga moto zawadi hizo, moto kwa mamlaka ya jina Yesu, na ng'oa hiyo uchawi, sambaratisha kwa damu ya Yesu, nafyekelea mbali enyi majoka, enyi majini, enyi mashetani, enyi mapepo, na kata vichwa vyenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Enyi mizimu mlio hapa, mnazuia lango la ndoa hili, mnazuia kwamba asifanikiwe, mnazuia asizae, na shusha Pingu za Bwana toka ufalme wa mbinguni katika kiti cha enzi, ninawafunga makita makita ripasaraboshanda makita rakapashanda rabosende rikoroboshanda rapasanda rikaraboshonto rikandarabosente rantarakapasanda rikoroboshanta. Nawafunga makita makita, ninawashusha kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu, nawafungia milele na milele, mkae kuzimu mpaka msubiri hukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Lango lake la ndoa nafunika lango lake, hamtarudi tena. Na achia damu ya Yesu itawale na ikae katika malango hayo. Naweka malaika mwenye upanga atakayelinda masaa 24 kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uliyefungwa uzazi wako kupitia zawadi ulipokea ukafungwa uzazi wako, kupitia chakula ulichokula ukafungwa uzazi wako, na mwingine kupitia kinywa chako kikakuponza. Naona mashtaka ya kinywa. Baba, ninamwombea toba, naomba msamehe. Kupitia kinywa chake alifunga uzao wake mwenyewe. Natengua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Namwombea toba na rehema, naomba msamehe. Nafuta hii hati kwa damu yako, namweka huru katika jina la Yesu. Natumia mamlaka sasa, nafungua lango lako la uzazi, placenta yako, mfumo wako wote wa uzazi, reproduction yako. Ewe adui, ewe joka, hautatafuna uzao wake tena, hautatafuna, imetosha. Maana kila mimba zilizokuwa zinaingia ulikuwa unatafuna watoto wake, unawala watoto, hautakula tena. Mwisho, mwisho wako umefika, mwisho wako umefika. Naweka moto kaskazini, moto kusini, moto mashariki na magharibi, na kuzingira na wavu wa Bwana na kukamata, na achia nyundo ya Bwana, pasua kichwa chako kwa mamlaka ya jina Yesu na kung'oa ng'oka. Achia uzao wake na usirudi tena. Ngome yako na ivunja na makazi yako na yang'oa na kuseta kuzimu. Na mfungua mfumo wake wa uzazi naumba upya, ninamfungua na kumweka huru. System yake yote, uzalishaji wa mayai, mfumo wake wa breeding ninaufungua. Hata wewe umefungwa, namuona huyu amefungwa, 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 hata breeding haipati. Lakini mwingine namuona huyu damu zinamiminika tu zisizo stop. Baba, natumia mamlaka. Tazama yule mwanamke aligusa pindo la vazi yako Bwana, alipokea uponyaji, na mimi nagusa damu yake. Ewe damu, sikia neno la Bwana. Naongea kwa kuwa ni taifa takatifu. Ninakugusa kwa mikono mitakatifu na kukausha, kauka, hautamwagika tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hii aibu ninaing'oa kwa huyu mama, huu mzigo na inira naivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mfumo wake wa reproduction, mfumo wake wa menstrual cycle ninaumba upya, uwe huru sasa na hata milele. Hiyo damu nimeistopisha, haitamwagika tena. Nafungua, utakuwa unapata tu kwa kila mwezi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata na wewe ambaye hupati menstrual cycle yako, navunja hichi kifungo katika uzazi wako, ng'oka katika jina la Yesu na kufungua, funguka uwe huru, upate kupata bleeding pasipo shida yote. Mfumo wako wa menstrual cycle naumba upya, na achia damu ya Yesu ipite kwenye mfumo wako wa menstrual cycle kote, mfumo wako wa uzazi reproduction kote, na kufungua uwe huru. Naona mwanaume amefungwa, amefungwa nguvu zake, nguvu zake za kiume zimefungwa. Naiona ilizi, naiona ilizi, ilizi naiona kwenye kiuno chako. Nguvu zako zimekamatiwa kwenye kiuno. Wewe ilizi, naongea kwa kuwa ni taifa takatifu, hautakaa hapo, hautakaa hapo. Umemtosha, umemtesa, imetosha. Hautakaa hapo. Muda wako wa kuondoka umefika. Anatakiwa huyu akazae aijaze dunia, maana hakutakuwa na mapoza wala kuharibika kwa mimba wala ugumba. Haya Mungu akuyaumba, na neno lake linasema kila pando ambalo Baba wa mbinguni hajalipanda litang'olewa. Navunja nguvu yako, mamlaka yako na utisho wako na ufalme uliosimama nyuma yako, ninauvunja vipande vipande na kuuseta kuzimu. Madhabahu yako naipiga moto, na laana inayokupa nguvu uliyoipokea, kafara inayokupa nguvu uliyoipokea, Ya damu ninaisambaratisha kwa damu ya Yesu. Na sasa wewe ilizi hauna mamlaka tena, ninakuchomoa na mikono ya chuma mitakatifu, ng'oka katika jina la Yesu na kuchoma moto mpaka majivu na kuseta kuzimu, maana huwezi kushuka kuzimu ingali bado unaishi. Ufe milele na milele kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninamfungua na kumweka huru. Naachia damu ya Yesu ipite katika kiuno chako na kutia nguvu katika kiuno, mishipa yako, mishipa yako. Naona adui alikamata hata katika mishipa yako akanyonya nguvu zako zote, unashindwa kutumika kikamilifu. Wewe mwanaume, naachia damu ya Yesu ipite mishipa yako, naachia miali ya moto ipite, na kata kata kamba zote hizo zilizofunga, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia nguvu ingie, pokea nguvu, upate kuwa nguvu, pate kupokea nguvu sasa na hata milele. Nguvu zako Bwana amekurudishia, ujasiri wako Bwana amekurudishia. Na hata hizi dawa, mwingine naona alikuwa anatumia dawa hizi, dawa ulizopewa hospitali, hizi sumu zote, na mwingine ulienda hadi kwa waganga ukapewa hizi dawa, waganga wa kienyeji namaanisha. Baba, ninamwombea toba kwa hili, nang'oa hiyo sumu na hayo madawa na hizo takataka zote, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naachia damu ya Yesu ipite kwenye mishipa yake yote, ipite katika sehemu zake zote, kiuno. Damu ya Yesu ninaiachia Baba, ipite kuanzia kichwani mpaka miguuni kwa watoto wako hawa wote ninawafungua, waliofungwa uzazi wote Baba, hicho kifungo na huo mtego nimeuvunjilia mbali na kung'oa ndani yao. Nafungua matumbo yao mpate kuzaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mtazaa na mtanyonyesha watoto katika vifua vyenu na mtaitwa mama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninaondoa zuio lolote lililokamata vibali vya watoto wako hawa, vibali vyao vyote ninavifungua, kila aina ya kibali, hata kile ambacho sijakitaja, maadamu umefungwa katika kibali hicho, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uwe huru sasa na hata milele. Naachia na upendeleo katika macho ya wanadamu, na kibali cha Bwana kiwe pamoja nawe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafungua hata vibali katika biashara, waliofungwa biashara zao Baba, ninawafungua, navunja hizo kuta zilizowekwa na adui, kila stop order zilizowekwa, wateja wasije wakapigwa upofu, na ng'oa hiyo roho ya upofu, navunja hizo kuta na wafungua, funguka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vibali katika biashara, nafungua hata fedha zao, nafungua uchumi wao, na wafungua na wapatanisha na wale wateja ambao Bwana umewaandaa kwa ajili ya baraka zao, ninawapatanisha katika ulimwengu wa roho na wa mwili, na mseta adui kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, pokea sifa, heshima na utukufu. Asante kwa kuwafungua watoto wako, asante kwa kuwaweka huru. Sante ribo sandarabo sente, asante Simba wa Yuda, sante rikopo sandarabo shondorika rabo shantarapa santa, sante Alfa na Omega, pokea sifa, unastahili sifa Baba. Sante, tunakushukuru, asante kwa kutuhudumia, asante kwa kuweka watoto wako huru. Nafunga kuzimu, funga mauti haitasimama tena juu ya mtu huyu. Damu yako ninaiachilia katika malango yao, vibali vyao nafunika kwa damu yako. Sante Baba kwa kuwarudishia nyota yao, sante kwa kuwafungua mateka waliofungwa, umewarudisha duniani, sasa wanaishi katika miili yao. Sante Baba, pokea sifa, Alfa na Omega, tunakuinua juu, pokea sifa Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru, amen.